Tumekuwa na kikao kizuri ambapo tumeongelea miradi ambayo imefikia hatua za mwisho, ikiwepo mradi wa Pemba pamoja na barabara Pemba, uwanja wa ndege wa Pemba pamoja na barabara. Lakini tumeongelea miradi mikubwa ambayo wataalamu wetu inabidi mkimbizane nayo, ambapo tumeongelea na kwa matumaini makubwa swala la reli ya kisasa ambayo ni kwa loti mbili zile ambazo bado hatujakamilisha taratibu za kupata ufadhili wa fedha za kujengea, lakini pamoja na mradi wa maji wa hapa Dodoma ambapo ni ujenzi wa bwawa la Farkwa ambalo litamaliza tatizo la maji Dodoma pamoja na wilaya zake ambazo ziko kwenye mpango. Jema zaidi ni jinsi ambavyo tumeongelea kuhusu namna ya kushirikiana nao kwa ajili ya kukuza sekta binafsi ambayo ni mkakati wa Mheshimiwa Rais katika kutengeneza ajira na kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaamini mjadala huu utakuwa na matunda. Kwa hiyo timu zetu za wataalamu tufanye mapema ili ikiwezekana ndani ya kipindi kifupi baada ya kusaini miradi ambayo imekamilika, tusaini na miradi mingine.
7% of one of them is UK content and 40% of the other. So we're doing, I like the way you phrased it, which is doing projects for our mutual benefit. So we're supporting jobs out of the UK. But I think on the number that I've seen on the Three Roads project is that will create 1,200 jobs locally on Zanzibar. So it's creating employment. In addition to which, it's obviously providing the social benefits of better access and moving people and goods around Zanzibar more effectively and more efficiently. So we see huge social benefit and employment benefit here in Tanzania as well as in the UK. That's a great message for all of us, I think.